Na alaniwe aondoaye mipaka ya jirani yake. Umemdhulumu mtu bila sababu, tena mipaka tu, yaani kuna kiwanja umeamua kuingia kiwanja cha mtu mwingine, kwa sababu Bwana anaona na anasema watu waseme amina. Waweza kupata ugonjwa ambao tukakuombea kwa gia zote mpaka utakapotubu hiyo dhambi, ndipo napokwenda. Anasema na alaniwe ampotezaye kipofu akakosa njia. Kuna watu walifanya mabaya sana kwa wachungaji wa mapadri wa Kiroma miaka ya nyuma, wakati tuko Iringa, wote walikufa na wengine walikufa na magonjwa mabaya. Mmoja tulikuwa tunamwombea kanisa la Kihesa TAG kwa muda mrefu, hakuna ngoma ikagoma, mpaka alipokuja kukiri na kutubu kwamba amemuua padri kwa ajili ya pesa, ndipo Mungu akamponya. Mbingu zimefungwa, nchi imefungwa, kuna mambo magumu. Kuna mmoja mwingine alitembea na mke wa mchungaji wake na madhara yake yalikuwa mabaya. Nataka kusema nini? Kuna vitu vigumu katika maisha haya. Anasema alaniwe alalaye na mke wa baba yake, kwa kuwa amefunua mavazi ya babaye, na watu wote waseme amina. Alaniwe apotoe hukumu ya mgeni na yatima na mjane aliyefiwa na mmewe. Kuna mmoja alidhulumu mali ya yatima, akala na zikamwishia, na bado yatima wakawa na shida. Naomba nikwambie, ameokoka na ni mchungaji, bahati mbaya, lakini kifo chake kilikuwa cha ovyo sana. Dunia ina hukumu hapa hapa nyingi. Sasa mpaka mtu anapokiri, sasa wengi wanakataa, wanasema bora nife nao mdomoni. Anasema na alaniwe alalaye na mnyama wa aina yoyote. Kijana mmoja alikuwa amelala na nguruwe, walikuwa wanafuga nguruwe, akafanya mambo ya aibu na nguruwe. Laana. Anasema na alaniwe alalaye na umbu yake, binti wa babaye, binti wa mamaye, watu wote waseme amina. Alaniwe alalaye na mkwewe, mama mkewe, na watu wote waseme amina. Na alaniwe ampigaye mwenzaye kwa siri, na watu wote waseme. Kupiga mwenzako kwa siri na kumsengenya mwenzako asipojua. Waweza kuona kama kawaida. Naomba nikwambie, ukichukua mzigo wote kwenda kumsema mtu mabaya hapo sio ya kweli, laana. Na mwisho wa siku hiyo dhambi utaibeba. Lakini anasema pia alaniwe atoae ujira wa kumuua asina makosa. Na mwisho anasema alaniwe asiweka imara maneno ya torati na kuyafanya. Nataka kusema nini? Ugonjwa wa dhambi ni mgumu, na magonjwa mengi katika mwili wa mwanadamu, kama dhambi ikishaondoka yanaondoka yenyewe. Kwa lazima kuna vitu vya kutubu na kuungama kweli kweli mbele za Bwana ili kupata rehema. Ugonjwa wa pili ni ugonjwa wa kimwili. Sasa nisikize kwa makini. Dawa ya dhambi sio kukemea. Dawa ya dhambi sio kupaka mafuta. Dhambi dawa yake ni nini? Kutubu. Kutubu mbele za Bwana. La pili ni magonjwa ya kimwili. Malaria, ukimwi, COVID, tetekuwanga, maumivu ya tumbo, kuharisha, vidonda mwilini, macho kufa nguvu, yote ni magonjwa mbalimbali ya kimwili. Sasa sikiliza kwa makini. Kuna tofauti katika lugha ya kawaida kati ya maradhi na magonjwa. Maradhi ni hali ambayo inakuta mtu ajiwezi, sio kwa sababu ya ugonjwa chochote, lakini kiungo fulani cha mwili kinashindwa kufanya kazi sawa sawa. Kinaweza kuwa kimesababishwa na magonjwa au wadudu wa magonjwa, lakini pia inawezekana ikawa ni sababu nyingine za kiroho. Sasa kuna watu wana maradhi na kuna watu wana magonjwa, lakini magonjwa mengi yanasababisha maradhi. Mathalan, ukiwa na ugonjwa mfano unaumwa tumbo ambao inabidi usitembee, ina maana baadaye mgongo wako wote unaweza kupata vipele, ukapata blisters au nini? Naita nini? Bwana Yesu asifiwe. Malengelenge. Sasa yale ni maradhi, sio magonjwa yenyewe, lakini ugonjwa wenyewe ulikuwa original kitu kingine. Mwingine anaweza kuwa umekaa kwa muda mrefu huwezi kutembea mpaka mkono unapinda kwa sababu maradhi yameingia. Sasa hayo Biblia inasema watawapaka mafuta na kuombea kwa jina la Bwana, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mtu yule. Kwa ni aina ya pili. Na Biblia inasema wazi katika kitabu cha Isaya 53 mstari wa 5, kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Yeye alichukua madhaifu yetu akatoa magonjwa yetu. Kwa kazi ya Yesu ni hiyo. Lakini naomba nikwambie, magonjwa mengi ni process. Na maradhi mengi ni process. Na Bwana anasema atamuinua. Ila sikiliza kwa makini. Kuna wakati Mungu anaweza kufanya muujiza. Hiyo ni kitu kingine. Muujiza ni instant.
Uponyaji wa papo kwa papo, kuinuliwa kwa papo kwa papo, na ndio kazi ya Yesu Kristo. Kanisa linapokuwa pamoja namna hii, miujiza mingi inatokea. Watu wengi wanapona kwa muujiza, haina haja ya mafuta wala nini, kwa sababu Yesu Kristo anadhihirika katikati ya kusanyiko. Wao usiklemu kwamba lazima akiwa mgonjwa upake mafuta. No, no, no. Mungu haendi hivyo. Mungu hana kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni tatizo la pili. Ugonjwa wa pili. Ugonjwa wa tatu ni ugonjwa mbaya zaidi ambao sasa hivi ni mgumu sana. Leo wakati nakuja hapa nilikuwa naangalia simu yangu, nikakuta mtu mmoja amemkaba kondakta wa daladala, amemuua kwa kamba ndani ya gari kwa sababu ameshindwa kumrudishia chenji yake ya shilingi 500. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ina maana umemvuruga. Bwana Yesu asifiwe. Ana matatizo ya nini? Akili. Ugonjwa mbaya kupita wote duniani sasa hivi ni ugonjwa wa akili. Bora upate ugonjwa mwingine wote wa mwili, utaona kabisa mguu unakuuma, lakini ukikosa akili zako kufanya kazi vizuri, mpendwa katika Bwana, huo ugonjwa huwezi kutoa. Ndio maana unasikia kuna mtu ameenda kuchinja mke wake. Mmoja alisikia sijui mke wake amepokea simu tu dakika moja, akaenda kuchukua kisu akamkata maziwa yote. Mwingine amekuta sijui mke wake ametoka amechelewa kurudi, kamkata makalio yote. Akili. Ina maana kuna tatizo kubwa. Mwingine amekuta mke wake sijui anaamini kwamba mtoto mmoja kati ya watoto wake watatu, mmoja inawezekana sio wa kwake. Kaenda kuchukua sumu, kawatia watoto wote sumu, na yeye mwenyewe kajiua, hata akamwachia mke wake, anamwachia taarifa kwamba nimeamua kumaliza watoto wako. Ninaongea kuhusu magonjwa ya akili. Mwingine amekosa ada kwenda shule, yaani alikosa ada mtoto wa shule, akasema sitaki kuishi, basi naondoka. Magonjwa ya akili ni ugonjwa kabisa, akili inashindwa kufanya kazi inavyotakiwa. Hizo ni aina kubwa tatu za magonjwa ambayo Yesu Kristo yuko tayari kuponya watu wake. Lakini kuna watu tumeona wakifanya mambo ya ajabu ambayo katika hali ya kawaida unaweza kuchanganyikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya matatizo ya ugonjwa mwilini. Kwa unaposema njoo tuponye magonjwa kanisani, ndio maana kuna watu wanasema kwa nini unaenda kanisani? Mimi naenda kanisani, kanisani kunaenda kufanya nini? Naomba nikwambie, unaposikia habari za Mungu, unaposikia habari za uzima, zinakusaidia kuponya akili yako pia. Waweza ukatoka vile vile, lakini naomba nikwambie akili yako inakuwa imefanya nini? Imeponywa. Kuliko ungebaki mtaani. Ndio maana kuna watu wanasema ngoja nikatulize, nikamwagilie moyo. Alafu naenda kumwagilia moyo na sumu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kutuliza moyo, lakini napo hamna majibu. Ukiamka asubuhi matatizo ni yale yale, haijasaidia mtu yote. Mwisho wa siku ni mauti na majuto ambayo ni mabaya zaidi. Sasa nisikize kwa makini. Nimekwambia kwamba Bwana Yesu aliwapa mamlaka ya aina ngapi? Mbili. La kwanza kufanya ni kufukuza nini? Pepo. Pepo linaweza kusababisha magonjwa. Ndio maana watu wengi wenye magonjwa ya akili kwa sababu wameingiliwa na mapepo. Kwa lazima uelewe hiyo. Kwa pepo linaenda kucheza na linakuwa limemuingia mtu kiasi kwamba linaenda kuathiri mpaka namna anavyofikiri. Ukikaa na mtu ambaye ana kichaa mara nyingi anakuambia naona kama watu wananifukuza. Simuona wanapita hao hao hao. Ulimwengu wa roho tayari umeshachukua nini? Akili yake, sio yeye. Kwa anafanya maamuzi kwa kuongozwa na kitu kingine kilichomo ndani mwake. Kwa mtu kama huyu unakemea lile pepo. Lakini pia mtu anaweza kuwa na mapepo kiasi kwamba yakamfanya akawa na matatizo mengi, maradhi. Mathalan, kuna watu wana mapepo ya kuanguka. Asilimia kubwa watu wenye mapepo ya kuanguka wamepata na vidonda, magonjwa mwilini. Sio kwa sababu ya nini? Lile pepo limesababisha wakapata nini? Magonjwa. Wengine wamepoteza mpaka viungo. Wamepata maradhi mabaya kwa sababu ya nini? Pepo. Kwa Bwana Yesu aliwapa wanafunzi wake mamlaka ya kufukuza pepo. Na naomba nikwambie wazi, huwezi kufukuza pepo kama huna nguvu ya Roho Mtakatifu. Utakuwa unacheza mpira ndani. Na ndio maana kila mara hakikisha Biblia katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 anasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho Mtakatifu. Unapookoka unapokea Roho Mtakatifu, lakini inabidi upate namna ya kuweza kupata muda wa maombi, kuhudhuria kanisani na kusoma neno ili nguvu ya Roho Mtakatifu ya kutosha. Kwa hiyo la kwanza. La pili, aliwapa mamlaka ya kuponya magonjwa na maradhi ya aina zote.
Unajua Biblia inaposema zote, ingekuwa imesema tunajua hata Bwana Yesu wakati anaponya kuanzia kitabu cha Luka sura ya 5, kitabu cha Mathayo sura ya 8, zote nakwambia Bwana Yesu wote waliokuwa na magonjwa na maradhi ya aina yote, Biblia inaongeza neno yote, walipata uponyaji. Ila pia Bwana Yesu alituambia katika kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 21 kwamba kuna magonjwa mengine, kuna mapepo mengine hawezi kutoka isipokuwa kwa njia gani? Ya kufunga na kuomba. Kuna vitu haviwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa ni lazima ujue katika Ukristo kuna hatua inafika inabidi ufunge na kuomba ili nguvu fulani za giza ziweze kuondoka kwa namna